Nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yangu. Leo hii, leo hii, nalia mwanangu, nalia mwanangu, nalia mwanangu, nalia mwanangu. Kweli, kweli, dunia ya, dunia ya, dunia ya, ulimwengu, ulimwengu, ulimwengu.
Zena. Zena.
Abe mume wangu.
Hebu njoo.
Nini?
Zena. Mbona sielewi nini kinachoendelea?
Sikuelewi unamaanisha nini, Chata?
Nilikuwa nimelala hapa. Nahisi kuna kitu kizito kimenikalia mgongoni, kila nikitaka kunyanyuka hivi nashindwa, kila nikigeuka hivi nashindwa, mpaka nijikuta pumzi yote iko nyumbani. Zena, naomba uniambie ukweli. Unachezea mchezo eh?
Hamna chochote bwana, itakuwa njozi tu.
Sio kweli. Zena, naomba uniambie ukweli. Hii nyumba yako ina nini, Zena?
Itakuwa njozi tu bwana.
Si njozi.
Twende tukae ndani.
Tafadhali. Naomba usinifiche. Naomba uwe mkweli.
Kuwa na amani. Mbona unakuwa muoga hivi jamani? Unajua mtoto wa kiume.
Njozi.
Njozi bwana, twende tukae ndani. Wote.
Baba, leo hii mimi najuta ulivyokufa. Njaa tu inaniuma, nateseka. Mwanamke huyu anata huruma, nafanyaje leo? Njaa inaniuma. Mama! Mama!
Abe.
Unasemaje?
Njaa inaniuma.
Mimi nikajua unaniitia nini kila saa njaa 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 kitu gani? Na ukiendelea kunisumbua wewe nitakutandika mibao. Muone kwanza mashavu yake yalivyomshuka kaa bata. Nyo. Sijui ilipoje. Sumbua.
Usihofu mwanangu, usihofu mwanangu. Mimi ni baba yako, mimi ni baba yako. Nimesikia kilio chako, nimesikia kilio chako. Kimwili siko katika hii nyumba, kimwili siko katika hii nyumba. Ila nafsi yangu ipo, ila nafsi yangu ipo katika hii nyumba. Na chochote kinachofanyika katika hii mji, mimi najua, mimi najua, mimi natambua, mimi natambua. Nimesikia kilio chako, nimesikia kilio chako. Nimesikia kilio chako mwanangu, nimesikia kilio chako mwanangu. Shida yako si chakula, shida yako si chakula. Chukua chakula, chukua chakula. Chukua usiogope, chukua usiogope. Ni baba, ni baba.
Wewe Medi wewe. Chakula umepata wapi?
Kanigia baba.
Ha! Hivi Chata ana akili kweli? Anakuletea chips mimi anajua nimekula nini mpaka sasa hivi? Eh? Sasa subiri. Kwa sababu wewe ushakula, hizi naenda kumalizia mimi. Umenisikia?
Mama! Mama, naomba chipsi zangu.
Wewe tena koma. Usinifuate. Na ukiendelea kunisumbua sumbua nitakunasa vibao tena mpumbavu wewe.
Utaona utasema nika baba.
Ashura rafiki yangu, nimekuita hapa ili nikuelezee mabadiliko ya Chata. Chata kwa sasa amebadilika sana.
Kabadilika nini rafiki yangu?
Anakuja hapa nyumbani, anampa mtoto chips, anaondoka bila hata kuongea chochote. Je, hii ni tabia nzuri kweli? Tunakoelekea mimi na Chata tutashindwana kabisa.
Ni sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Mimi nitamtafuta, nitamwambia kitu anachokifanya sio kizuri.
Sawa rafiki yangu, fanya hivyo, maana tabia yake sijaipenda kabisa. Tunakoelekea tutashindwana mimi na Chata.
Wala usijali rafiki yangu, mimi niko kwa ajili yako. Yaani kesho nahisi tamtafuta, maana leo niko bize na kazi nyingi saluni. Tamtafuta, taongea naye, tamueleza anachokifanya sio kizuri. Basi shoga yako, mimi naomba nikuache. Mimi kesho takutafuta. Basi bye.
Bye.
Lile tukio lililotokea juzi, si umeliona yule mtoto kugongwa na bodaboda?
Ndiyo mama.
Sijui kama atapona au la. Nakuomba ukae humu humu ndani, usitoe mguu wako kwenda nje kucheza, yasije yakakukuta kama aliyomkuta yule mtoto. Mimi natoka naenda kukopa pesa kwenye vikoba ili nikununulie mahitaji yako ya shule.
Sawa mama.
Unanielewa? Narudi mwanangu, unasikia? Ashura rafiki yangu, tangu mume wangu alipofariki maisha yangu yamekuwa magumu sana. Sina hata pesa ya kumnunulia mtoto mahitaji ya shule. Najuta hata kumuoa mume wangu.